بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs للشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia القاعدة التاسعة, msingi wa 9 katika misingi ambayo akishikamana nayo Muislamu huwa ni sababu ya kuitakasa nafsi yake. Alhadharu min al'ujbi wal-ightirari bin-nafsi. Alhadharu min al'ujbi wal-ightirari bin-nafs, kutahadhari kutokamana na kujiona na mtu kughurika na nafsi yake. Kama qala ta'ala, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijisifu usafi nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anamjua zaidi mwenye kujikinga na maovu na kumcha kweli Allah subhanahu wa ta'ala. فنهى الله عز وجل عن مدح النفس بما يدل على زكاتها وصلاحها. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kutokamana na mtu kujisifu nafsi yake kiasi cha kuwa yaonyesha kana kwamba ajitakasa nafsi yake na kuwa yeye ni mwema, akawa ajisifu kwa ule wema wake. Lianna taqwa mahalluha alqalbu, kwa sababu uchamungu mahala pake ni katika moyo wa mwanadamu. Wallahu azza wa jalla huwa a'lamu biman hasalat minhu taqwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi wa yule ambaye kweli uchamungu upo katika moyo wake. ولأن هذا المدح للنفس سبب لدخول العجب عليها, na pia sababu ya kukataza mtu kujitakasa nafsi yake na kujisifu, hii ni sababu inaweza kupelekea moyo wake kuingia jambo la kujiona. Wasababu lirriya alladhi huwa muhbitun lil'a'mal, kadhalika ni sababu ya kumtumbukiza mtu katika riya, kujionyesha katika amali yake. Na riya kama tunavyofahamu ni sababu ya kuharibu ile amal uliyoifanyia riya ndani yake. Kwa hivyo mwanadamu amekatazwa kujisifu nafsi yake kiasi cha kuwa aitakasa mbele za watu kuwa yeye kadha, yeye kadha, kwa sababu jambo hili laweza kuweka al-ujub, dhambi ya kujiona katika moyo na riya. Walmu'minu mahma ijtahada Fi fi'li as-salihat واجتناب المحرمات فإنه لا يزال مقصرا. Na mu'min vile atakavyojitahidi katika kufanya mema na kujiepusha na yaliyoharamishwa maovu, fa innahu la yazalu muqassiran wa dhaliman li nafsihi, hatawacha kuwa ni mpungufu katika jambo hilo na mwenye kujidhulumu nafsi yake. وإذا كان أبو بكر الصديق رضي الله عنه صديق هذه الأمة وخير الناس بعد الأنبياء، tutizame ikiwa Abu Bakr as-Siddiq ambaye ndiye mbora baada ya mitume, bimaana baada ya mitume wa Allah katika umma wote waliopita, Abu Bakr ndiye mbora baada ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika umma wote, na kila mtume alikuwa na wafuasi. Katika wafuasi wa mitume wote hata kuja mbora kama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, as-Siddiq al-Akbar, ambaye Mtume sallama alimuita as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمه دعاء يدعو الله به في صلاته، alipomtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundishe dua ambayo atakuwa akiomba katika swala yake. Tusikilize alimfundisha dua gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allamahu sallallahu alaihi wasallam an yaqul, Mtume sallam akamfundisha aseme maneno haya: Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Mola wangu, hakika mimi nimejidhulumu nafsi yangu tena dhulma nyingi. Huyu anayeomba haya nani? As-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Famadha asa an nakuna nahnu, sisi nani ikiwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu afundishwa dua amuombe Allah kwa kusema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, na katika riwaya nyingine dhulman kabira, hakika mimi nimejidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa nyingi. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim, nisamehe msamaha kutoka kwako wala si kwa yeyote mwingine, na unirehemu kwani hakika wewe ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma. Sasa hii dua afundisha Abu Bakr as-Siddiq aiombe katika kila swala, na bila shaka akawa katika kila swala amuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hii: Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min 'indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Fakayfa ash-sha'nu biman huwa dunahu, ikiwa huyu ni Abu Bakr as-Siddiq, vipi ambaye yuko chini yake, tena kwa marahil, kwa daraja nyingi sana chini yake, atakuwa amejidhulumu nafsi yake kiasi gani? وعندما سألت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن قوله تعالى، أم المؤمنين عائشة aliulizia kuhusu kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون, na wale ambao wanatoa kile walichopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mali, Na hali nyoyo zao zinaogopa kwa kuwa watarejea kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat Aisha akasema, ahumu alladhina yashrabuna al-khamra wa yasriqun, hao wenye kuogopa kuwa amali zao hazitakubaliwa ni wale wenye kunywa pombe na kuiba. Ni mu'min lakini mwizi labda, ni mu'min lakini mlevi labda. Qala sallallahu alayhi wasallam, la ya bint as-Siddiq, la, sio hiyo maana yake ewe binti yake as-Siddiq. Walakinnahum alladhina yasumun ويصلون ويتصدقون وهم يخافون ألا تقبل منهم. Hawa ni wale wanaofunga na kusali na kutoa sadaka na bado waogopa isije ikafika siku ya kiyama wakaambiwa kuwa amali zenu hazikukubaliwa. Wanahofu amali zao zisikubaliwe. Ndio ukaona salaf wana maneno makubwa sana wakizungumzia swala hili. Mmoja wao wasema, law alimtu anna Allah taqabbala minni sajda wahida latamannaitu almaut. Lau kama mimi najua kuwa Allah ametakabal kwangu mimi sajida moja peke yake, ningetamani mauti pale pale. Namna wanavyohofia amali zao zisije zikakataliwa. Ibrahim na Ismail alayhim assalatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu wao, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فسبحان الله، ajenga nyumba ya Allah kwa amri ya Allah, na wote wawili ni mitume wa Allah. Pamoja na hayo waogopa amali yao ile isije ikakataliwa. Wamuomba Allah na kusema Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ewe Mola wetu tutakabalie amali yetu hii, na ni mitume wa Allah. Fakaifa bina nahnu? Atakikana Muislamu aishi na kuchelea na kuogopea isije akawa ni katika wale ambao amali zao zitakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asijione akajitakasa nafsi yake, hakuna anayejua kuwa amali yake imekubaliwa au la. Ingawa isifikie hali mtu akakata tamaa na rehma za Allah, la, atarajie kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini isimpelekee katika kughurika na nafsi yake akaona yeye ametakasika, hakuna kama yeye, ashafika. Qala Abdullah ibn Abi Mulaika rahimahullah, huwa min at-tabi'in, asema adraktu akthara min 30 sahabiyan, mimi nimediriki zaidi ya masahaba 30, bimaana amewaona zaidi ya masahaba 30. Kulluhum yakhafu an-nifaq ala nafsihi, wote wajiogopea unafiq katika nafsi zao. Masahaba 30 aliyowakuta kila mmoja ajiogopea nifaq. Lakini leo sisi ni wepesi wa kuambia watu wenzetu munafiki yule, yule mnafiki mkubwa yule, yani mara moja. Na sisi tukisikia aya zinazungumziwa wanafiki watujiona tumetakasika kabisa. Na wallahi lau kama tutachunguza vizuri tutakuta kuna sifa nyingi za wanafiki zilizotajwa katika Qur'an na Sunna tunazo nyingi tu. Idha hadatha kadhaba, ni wangapi katika watu waongo? Wengi, waongo wengi tu. Mwanzo uongo umeenea kila mahali, mpaka mtu aona hawezi kuishi bila kuwa mwongo. Waongo wengi. Wa idha wa'ada akhlafa, na ni wangapi ambao huahidi ahadi kisha wakazivunja. Pale anapomwahidi yule anayemwahidi, moyoni wajua wazi kuwa huyu simfanyi kitu, Lakini atamwambia wa idha tumina khan. Makhain leo wako wangapi leo? Wangapi wanaofanya khiana katika mabiashara? Wangapi wanaoaminiwa wakawafanyia watu khiana? Wangapi? Lakini masha Allah, hakuna watu wasafi kama sisi na kunyoshia wenzetu kuwa ni wanafiki wale ni kadha, tukasahau nafsi zetu, tukajiona kuwa tumetakasika. Hakuna kama sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia sifa za wanafiki asema wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Hebu tuangalie hizi sifa. Sisi ni katika wale ambao tukisimama katika swala twasimama tukiwa wachangamfu, ama ni wavivu katika ibada ya swala? Sisi si ndio wale ambao tunaopenda kujionyesha katika amali zetu, waliyadhu billah. Hebu tujiangalie katika hii wala yadhkuruna Allah illa qalila. Nani aweza kujitakasa kwa yeye ni mwingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Masaa mangapi yapita hatumtaji Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi hizi sifa zote zilizozungumzwa kuhusu wanafiki hatuhisi kama baadhi zake tunazo, lakini watu hawajiogopei nafsi zao. Wale wabora masahaba wa Mtume sallam, kila mmoja alikuwa akijiogopea nafsi yake asije akawa katika wanafiki. Lakini leo watu wameishi na amani kabisa kuwa wao hawawezi kuwa katika wanafiki. Hili moja tu, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Hebu litizame vizuri, kila mmoja wetu alitizame, kisha ajiangalie nafsi yake. Je, ni katika wale ambao ni wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala au la? Kila mmoja ajijua nafsi yake. Adhkar as-sabah wal masaa azileta. Anapokuwa faragha ana kitu cha kufanya, je, humtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu aweza kuwa atembea barabarani, atembea mwendo mrefu, hata asimtaje mara moja Allah subhanahu wa ta'ala, wala hana jambo la kufanya. Ibada sahali ya kutikisa ulimi tu kusema subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar, ama msalie Mtume sallam, hutamuona kufanya hivyo. Kisha yeye hana sifa za wanafiki, amesafishika kabisa. Wallahu almusta'an. وقال الحسن البصري رحمه الله: المؤمن جمع إحسانا وشفقة. مؤمن amekusanya baina ya vitu viwili, afanya wema na ana hofu kwa ule wema wake huenda ukakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walmunafiqu jamaa isaatan wa amnan. Ama munafiq amekusanya vitu viwili, afanya uovu na amekaa na amani kutokamana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yeye yuko na amani kabisa. Kuna mmoja amwambia mwenzake, hivi waona sisi tutaadhibiwa? Mwanzo watatiwa Wachina, Wachina wako wengi, kisha Waamerika, mpaka kufika kwetu sisi kwenda motoni. Hatuendi motoni sisi. Wallahi alazim. Khurafi mmoja amwambia sponsor mmoja wa maulidi namna hiyo, sababu ile sponsor wa maulidi, wewe huingii motoni, wewe una wasiwasi gani bwana? Wewe huingii motoni, wewe peponi tu. Hebu hesabu wa China wako ngapi? Makafiri wale wengi, wakishatumbukizwa wale, kisha wale tunao Amerika na wengine wa Russia, sijui aanza kumtajia zile dola za kufuru zile, kisha ambia mwanzo watatiwa hawa. Sasa kweli itafika kwetu? Haifiki. Sasa huu ndio upumbavu wenyewe, huu ndio ujinga wa kupita mipaka. Kisha sababu ya wewe kutoingia motoni, asema kwa sababu watu wa biriani ya maulidi. Una wazimu wewe. Na ndiyo hiyo sababu katika sababu za kuingia katika adhabu ya Allah. Huna habari wewe. Hiyo bid'a hiyo unaoifanya. Sallallahu alaihi wassalam. Kwa mtu asikate kuwa mimi nitaingia tu peponi. Hii ni itikadi ya Murji'a ambao waona hata wakifanya dhambi gani wao salama tu, wao watafika huko mbele. Ikiwa mitume wa Allah wana hofu siku hiyo, nafsi nafsi nafsi, mitume wa Allah Nyote mwajua hadithu shafaa, kila mtume anayefuatwa sema nafsi nafsi nafsi. Mitume wana hofu, vipi watu wengine? Itakuwaje siku hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza na vitisho vikali sana, kisha aja mtu yuadanganyana na mwenzake na maneno kama haya, kwa twende sisi, la ilaha illa Allah. Yafikia mpaka baadhi ya masahaba kusema lau kama mguu wangu wa kulia utakuwa peponi, wa kushoto hujaingia, sijakuwa na amani kuwa niko peponi mpaka niingie mwili mzima. Na kuna wengine hawajaingia kokote, na juu yake pia waaminisha kuwa wao washasalimika kabisa. Attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda, una ahadi wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atakuingiza peponi. Allahu almusta'an. Almunafiqu jama'a isa'atan wa amnan, munafiq amekusanya baina amali mbovu na kuwa na amani na adhabu ya Allah. Thumma tala al-Hasan, kisha al-Hasan al-Basri akasoma hii aya, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, kwa hakika hao ambao kwa kumuogopa Mola wao wananyenyekea. Kisha baadaye Allah mbele akasema nini? Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Watoa katika vile ambavyo Allah amewaruzuku, na juu yake bado wana hofu ya kuogopea kuwa amali zao zaweza kukataliwa. Na hivi ndivyo anavyotakikana aishi mu'min, akusanya baina ya kufanya amali njema na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo msingi wa tisa kabla wa mwisho wa 10, alhadharu min alujbi walightirari bin nafs, atahadhari muislamu kutokamana na kujiona na kughurika na nafsi yake akaitakasa. Kwa kufanya hivyo ni sababu ya kuitakasa nafsi yako muislamu. Biidhnillahi ta'ala tutajaribu katika kikao cha kesho, ikiwa Allah atatuwezesha, ingawa kimezungumzwa kwa kirefu, kumalizia alqaidatu alashira, qaida ya 10, maarifatu an-nafs, mtu kuijua, kuwa na ujuzi wa kuijua nafsi yake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.